Ni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Aliyekuwa katibu mkuu ndani ya chama tawala cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala siku ya leo ameweza kuondolewa katika ile nafasi ambayo alikuwa anaishikilia ndani ya kile chama cha UDA kama katibu mkuu, na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha UDA Honorable Hassan Omar Hassan ndiye sasa ameweza kuchaguliwa kama katibu mkuu ndani ya kile chama cha UDA. Na mtazamaji, katika habari ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye ukurasa wao wa kijamii wa Facebook na UDA zinasema ya kwamba in the meantime, upon wide and consultative deliberations and in compliance and in accordance with its mandate under Article 8.2 of the party constitution, the National Executive Committee has determined to designate the Vice Chairperson, Honorable Hassan Omar Hassan, to act as the Secretary General on interim basis. The appointment of Honorable Cleophas Malala as the interim Secretary General is hereby revoked. These changes are effective immediately. Na mtazamaji, hapo awali tuliweza kushuhudia ile vurugu ambayo ilitokea pale jijini Nairobi, ambapo baadhi ya supporters ama wale wafuasi wa aliyekuwa katibu mkuu Mheshimiwa Cleophas Malala waliweza kuandamana pale kwenye ofisi za UDA wakikataa Cleophas Malala asiondolewe katika ile nafasi yake. Lakini siku chache, mtazamaji wangu, tumeona sasa mageuzi yamefanywa ndani ya ule ama kile chama tawala cha UDA, ambapo sasa hivi ule Mheshimiwa Cleophas Malala ameweza kuondolewa na mwenzake ambaye alikuwa ni naibu mwenyekiti wa chama cha UDA Hassan Omar ameweza kuchukua ile nafasi yake. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.